Taja jina la sahaba aliyekuwa akisoma Qurani mpaka makafiri walikuwa wanakusanyika kumsikiliza.
Hadhrat Abubakar Sadiq.
Taja jina la sahaba aliyesilimu na alileta mali yake yote.
Hadhrat Abubakar.
Mali ya Sayyidina Hazrat Abu Bakar radhiallahu ta'ala ilikuwa kiasi gani wakati aliposilimu?
40,000 dirham.
Mwaka wa 9 Hijria, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangaza kuchangia mali kwa ajili ya mahitaji ya dini. Hazrat Abu Bakar radhiallahu ta'ala alileta mali gani?
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah thumma alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kupata kambi hili la malezi. Makambi yetu yanakuwa tunayosoma tukiwa nyumbani au bweni au sehemu ambayo tunaweza kuishi, tunatakiwa tusome, tuhifadhi mambo ya dini. Na wakati kama huu, kama tumekutana hapo kwa ajili ya kambi, lengo la kambi kuu kinakuwa tulichosoma tujue, watoto wetu waliosoma tujue elimu gani wamepata wakiwa kabla ya kambi na mpaka kambi hili. Inaweza kutokea baada ya mwezi, baada ya miezi miwili au baada ya wiki. Kwa hiyo tunajua kwamba watoto wetu wanaenda kwa kasi gani. Kwa hiyo lengo hili tumekutana hapo, na kabla ya kumuuliza maswali namuomba huyu kijana ajitambulishe.
Kwa majina Tusalima ngetokea tawi ya Ntobo.
Naam. Maswali yanahusu historia ya Kiislamu. Khalifa ni nani?
Khalifa ni mtu anayechaguliwa na Mwenyezi Mungu kusimamia kazi ya dini baada ya kufariki mtume yeyote.
Khulafai Rashidin ni nani?
Ni mahalifa wa mtume wanaitwa Khalifa Rashid.
Khalifa wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Hadhrat Abubakar Sadiq radhiallahu anhu.
Khalifa wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Hadhrat Umar Faruk radhiallahu anhu.
Khalifa wa tatu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Hadhrat Usman Ghani radhiallahu anhu.
Khalifa wa nne wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Hadhrat Ali bin Abi Talib.
Nini muradi wa Sheikhain, mashekhe wawili?
Mradi wa Masheikh ni Hadhrat Umari na Hadhrat Abubakar Sadiki wanaitwa Masheikh.
Sheikhaini walikuwa na nasaba gani na Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Walikuwa baba wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufariki Mtume wakawa khalifa mmoja baada ya mwingine.
Jina la Hazrat Abubakar ni lipi?
Hadhrat Abdallah bin Abi Quhafa.
Hazrat Abubakar Siddiq radhiallahu alizaliwa wapi?
Mji wa Maka.
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alikuwa ana cheo gani kabla ya kusilimu?
Alikuwa anatoa hukumu ya makosa ya jinai, kuua na faini zake.
Ni nani anayemchagua khalifa?
Mwenyezi Mungu anawatuma waaminio wamchague Wamchagua anayetaka kuwa kama khalifa.
Mungu anavyo vigezo gani kutuchagulia khalifa?
Mwenyezi Mungu anachagua khalifa kwa waaminio watendao wema.
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alipochaguliwa kama khalifa, Waislamu walimuita kwa lakabu gani?
Khalifatul Rasul,
Khalifatul Rasul maana yake nini?
mlisi wa Mtume.
Jina la mwanzo la Hazrat Abubakar ni nini?
Hazrat Abdallah bin Quhafa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa Hazrat Abubakar lakabu gani?
Sadiki.
Taja jina la baba yake Hazrat Abubakar radhiallahu anhu.
Abu Quhafa.
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alikuwa na miaka mingapi aliposilimu?
38.
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu biashara gani alikuwa anafanya?
Alikuwa anauza nguo.
Ni sahaba gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anashauriana naye zaidi?
Hazrat Abubakar Sadiq radhiallahu anhu.
Wakina nani alijiunga na Islam kwa sababu ya Hazrat Abubakar radhiallahu anhu?
Hazrat Usman Ghani radhiallahu anhu. Hazrat Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu.
Taja jina la mtumwa wa Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu aliyekuwa anawaletea maziwa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye, yani Hazrat Abubakar, walikuwa katika pango la Thauri.
Fahila.
Katika safari ya hijra, sahaba gani alimpatia Mtume sallallahu alaihi wasallam zawadi ya kanzu mbili?
Hazrat Zubair.
Taja jina la sahaba aliyekuwa akisoma Qur'ani mpaka makafiri walikuwa wanakusanyika kumsikiliza.
Hazrat Abubakar Sadiq.
Taja jina la sahaba aliyesilimu na alileta mali yake yote.
Hazrat Abubakar.
Mali ya Sayyidina Hazrat Abubakar radhiallahu ta'ala ilikuwa kiasi gani wakati aliposilimu?
40,000 dirham.
Mwaka wa 9 Hijria, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangaza kuchangia mali kwa ajili ya mahitaji ya dini. Hazrat Abubakar radhiallahu ta'ala alileta mali gani?
Alileta mali yake yote.
Hazrat Abubakar radhiallahu ta'ala alikuwa na umri wa miaka mingapi alipochaguliwa kama khalifa?
58.
Hazrat Abubakar radhiallahu ta'ala alifariki lini?
21 Jamaathurathan 13 Hijria.
Hazrat Bilal radhiallahu ta'ala alikuwa mtumwa wa Umayya bin Khalaf aliyekuwa anamdhulumu sana, anamwazibu kwa sababu ya kusilimu. Nani alimpatia uhuru kutoka kwake?
Hazrat Abubakar Sadiq radhiallahu anhu.
Mwaka gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alimteua Hazrat Abubakar kuwa Imamul Hujjaj, yani kiongozi wanaohiji?
9 Hijria.
Ni muda gani Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alikuwa khalifa?
Miaka 2 miezi 3 siku 9.
Nani alisalisha sala ya jeneza ya Hazrat Abubakar radhiallahu anhu?
Hazrat Umar Faruk radhiallahu anhu.
Hazrat Abubakar radhiallahu ta'ala alipofariki alikuwa ana umri gani?
Miaka 65.
Hazrat Umar Faruk radhiallahu ta'ala alizaliwa lini?
Miaka 40 kabla Hijria.
Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Sawa sawa ya tunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasue kinamna, sivyo tumo hatiani, Mwokozi nani tena?
Tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.